Najua nimekupiga interview mara mbili nafikiri hapa Nairobi kwenye show pale Kiss FM. Na nakumbuka ulisema ulianza kupiga mziki ukiwa 5 years old, miaka 5.
Yeah. Yeah.
Is that true?
Yes. Kwa sababu nilikuwa naanza kuimba Sunday school kwa sababu mimi ni Mkristo na nimekwambia nimekuwa katika mazingira ya kidini. Nilikuwa naimba mdogo kanisani Sunday school and nika mpaka naingia primary naimba mpaka nikawa mwalimu wa kwaya, nimeingia secondary nimekuwa mwalimu wa kwaya mpaka nilivyomaliza sekondari, nilivyorudi mtaani kuingia college ndio nikaanza masuala ya muziki wa kidunia. Talent, yeah.
Okay. Talking about Tanzania House of Talent, eh? Mbona Tanzania House of Talent?
Yeah.
Why didn't you sign with Wasafi or any other artist company or management company? Mbona you decided to go with THT?
Before that ni Wasafi, but, lakini nilikuwa sijasaini mkataba.
Okay.
Nilikuwa bado sijasaini mkataba, but nilikuwa pale. Nilivyoenda kwenye mashindano, nilivyorudi, like, yes,
Ah, okay. So like, kwa hii janga ya corona sasa hivi, how much, as in, ukiangalia unaona umepoteza hela ngapi sasa hizi? As in, ungekuwa kuna mashow ulikuwa ushapiga, usha sign mkataba, ma contract umepiga, yeah. Ukiangalia on top of your head umepoteza kama hela kama ngapi hivi?
Nyingi, kwa sababu licha tu ya hizo za kawaida ndogo ndogo show una za dola 9,000, dola 10,000, lakini nilikuwa na world tour ambayo ina show 13 ya dunia nzima, Chicago, si wapi wapi wapi, nazunguka Ulaya yote.
Okay, 13.
Show zilikuwa 13 na kila show nilikuwa nalipwa hela nyingi sana. Yani hamna kitu na regret kinanisumbua kama hicho, kwa sababu ingenivusha hatua moja kwenda nyingine. Nilikuwa na contact na maproducer wakubwa Marekani ambao wana record na kina Cardi B, kina Alicia Keys, kina nani. Nilikuwa tayari tuna appointment ya kurekodi nyimbo, appointment na wasanii wakubwa wa Marekani.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vimekuwa,
But as haujapoteza hiyo opportunity, it's just that now it's on hold.
yeah,
Imesimamishwa tu.
imesimamishwa ya.
How did that happen? How did that happen? Nataka tips ndio nijue pia mimi nikipata mshikaji ndio nijipange.
Alikuwa huwa tunapendaga sana ikiwa usiku, maybe we talk or whatever, tukiwa pamoja tunaangalia vitu tofauti tofauti YouTube, tuna learn. So nilikuwa, unajua sisi wanawake tukiwa tunaona vitu ambavyo viko sweet, unajua unaona, oh look, amempropose hapa, amempropose pale. So, na najua mi napenda surprises, napenda surprise, napenda sana surprise. Kwa hiyo nilikuwa namuonyeshaga sana propose za watu, jinsi wanavyokuwa propose, wengine amepropose hapa, yani vitu ambavyo havitabiriki.
Okay.
Yani nilikuwa namwambia ikitokea siku unataka kunipropose, sitopenda sijui tuvae sare, sijui kuwe na mama, baba, babu, baba, baba. Sasa jamani, ndo namvalisha pete, then ndo ananivalisha pete, yani inatabirika, afu then unaanza kulia like, ah, imekaa too fake.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia napenda iwe hivi. So sikutegemea kama angefanya hivyo, kwa sababu wakati najiandaa kwenda kwenye hii show nilikuwa naye, kwa sababu before that, tangia jana yake tulikuwa tuko kwenye, tumekodi apartment, tulikuwa tunafanya recording.
Recording a rehearsal.
No, tulikuwa tuna record nyimbo, nilikuwa nafanya collab. So tulikuwa watu wote hapo kwenye apartment, kwa sababu tulikuwa hatutaki kujazana studio, ni padogo na corona and blah blah, so tukachukua apartment.
Okay. Apartment. Okay.
So tulikuwa pale wote, nikana rekodi tangia juzi hatulali, nilikuwa nakesha kurekodi nyimbo tofauti tofauti. And hakuniambia kwamba ni kuna chochote kwamba kinatarajia, kwa sababu nilivyokuwa namuaga like ndo naenda kwenye show, bye bye, okay bye, me naotoka, nikamwambia where are you going?
Okay.
Akaniambia no, I'm going to take something. Nikamwambia why now? Akati mimi naenda kwenye show, you know, I sitakuya. Why now? No, I'm just coming, narudi sasa hivi, sijui ni nini. Then nikasema okay fine. Then mimi nikaenda kwenye show, yeye akaenda na show zake. And then boo, Niko kwenye show ndo namaliza nyimbo yake ya mwisho. And then Boss Majay, owner wa TV ya EFM, akawa ananiambia wageukie watu wa band, rap, rap, wageukie watu wa band. Then me, I don't know how to rap. I was like, ah. Kumbe ilikuwa nigeukie huku ili yeye atokee nyuma.
Naifanyie, he.
Yes. Ndo nikamwona like, and then nilivyomwona nikajua tu maybe this ni surprise tu kwa ajili ya tuimbe wote, he's a musician, right?
Yes.
Yeah. Ndo ikatokea hivyo.
Okay, so hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. So, but it's everything you expected. Ilikuwa bonge la surprise.
Sija
Ilikuwa bonge la surprise.
Yes, very very big. Lakini sija, ni kwa sababu ni mtu mwenye aibu sana. Ni mtu ambaye anaona ni he's a shy guy.
He's very shy.
Yeah. So sijategemea kama angeweza kufanya hivyo mbele ya, yani anaona it's the world, Tanzania wataona, kuna watu, yani sijategemea kama angeweza kufanya hivyo.
Ilikuwa siku gani? When was this? Ilikuwa siku gani? Ilikuwa mwezi gani?
Mwezi huu, I don't know, yeah, ni mwezi huu kwa sababu ni kama wiki, I think wiki 2 zimepita, sijui, kwa sababu it was Friday.
Ah, okay, it was a Friday of March. Hii March, hii mwezi huu.
Yeah.
Okay, so you know the next question, najua labda umeulizwa sana na watu wa Bongo. So when is the wedding? Harusi siku gani? When is the big day?
Sisi tungeweza hata kufunga ndoa hata sasa hivi, lakini demand ya friends ni kubwa sana, na ukiangalia wa nini corona, tunaambiwa sijui nini distance, sijui hivi sijui vile, na sisi tulikuwa tunataka tufanye as much as possible kwa sababu umri unaenda, I have to get ni watoto, blah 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 blah, umeelewa?
No.
Kwa hiyo sisi tuna marafiki wengi, and then especially hata yeye ndo ana marafiki wengi ambao wengi sana ambao wameahidi vitu vingi, huyu anataka kufanya hichi, huyu anataka kufanya hichi.
Chungu nzima.
So akasema no please, subirini, hata kama corona haitaisha kabisa, but tupewe ule ufree, like hey guys, kuna dawa hii, mtu fulani labda akipata chanjo au akishafanyiwa chanjo ndo ataonyesha labda certificate or whatever, mnaweza mkakusanyika, umeelewa? Ili tuweze kufanya kitu kikubwa. So we are waiting for that. Lakini vitu vingine on ground tunaendelea navyo kifamilia.
Okay, so but what you're saying is that as soon as corona inaisha, tuko na harusi. Harusi tunayo.
Yeah.
Okay, sawa sawa.